Masjid Sunna TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni kama vile ninavyostahiki kujihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Hivi sasa tumo ndani ya siku ambazo Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam qala li ummati, tumo ndani ya siku ambazo mjumbe Mwenyezi Mungu alisema kuambia umati wake, lau ta'lamu ummati ma fi ramadana latamannat an takuna sana kulluha ramadana, yalaiti umati wangu ungelijua yale yaliyomo katika mwezi wa Ramadhani, min alkhairi, katika mambo mema, bila ya shaka wangeyatambua hayo. Latamannat, umati wangu ungetamani, antakuna, kwamba iwe asanata, ule mwaka mzima, kulluha Ramadhan, wote ungelikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Hizi ndiyo siku tuliobahatika kuwa hai duniani hivi sasa, tumo ndani ya siku hizo. Tungelikuwa tunajua kheri iliyomo ndani yake siku hizi, tungetamani mwaka mzima wende hali ya kuwa ni Ramadhani tu. Katika maudhui tuliyoianza jana, fi haqiqati al-imani wa alamatihi, katika yaliyomo ndani ya uhakika wa neno liitwalo imani na alama zake imani hiyo. Hapa ndipo pahala insha Allahu taala Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu tutakuwa tukipitisha pumzi zetu ndani ya maudhui hii. Kwa nini tuzungumziane imani katika wakati huu ambapo tokea Uislamu kutokeza katika ardhi hii, ule Uislamu aliokuja nao Nabii Muhammad, hivi sasa ni zaidi ya miaka 1420 na tena itakuwaje tuzungumze neno imani na ilhali ya kuwa Uislamu umekwisha kuwa kizee tangu kutokeza katika ardhi hii zaidi ya miaka 1400 na zaidi? Kuna baadhi yetu wanaweza kujiuliza, kuna haja ya kuzungumziana imani wakati huu? Na ndiyo maana baadhi ya watu utaona wanasema katika wakati huu ya kwamba hapa hatujakutana kuzungumzia qala Allahu ta'ala qala rabbi. Hapa tutazungumzia sababu au mbinu wanazotumia makafiri katika kuvuruga Uislamu. As-sual, kwani utakapozungumza ndugu yangu mbinu ambazo wanazitumia makafiri katika kubomoa Uislamu, kwani hutokuwa ukitumia qala Allahu Ta'ala? Najidanganya tu. Hutokuwa ukitumia qala rabbi. Utakuwa ukizungumza maneno gani kama hutokuwa ukizungumza kitabu cha Mwenyezi Mungu? Utaweza kutoa dalili gani kwamba makafiri wanatumia mbinu kadha wa kadha bila ya kutoa proof ya unaoyasema kwamba Mwenyezi Mungu amesema hivi? Ukisema kwamba hapa hatujakutana kuzungumzia qala Allahu Ta'ala qala rabbi, ina maana unamkatalia mtume wa Mwenyezi Mungu yale aliyoyasema, inna ahsana alhadithi kitabullah, hakika ya uzuri wa mazungumzo, uzuri wa maongezi. Wakikutana Waislamu katika mazungumzo mema hawajapata kuzungumziana ila watapozungumza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Unatoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa khairal hadiyi, na bora ya uongofu. Kama mtu anataka kuongoka aongolewe, basi bora ya uongofu hautapatikana katika ardhi hii isipokuwa hadiyu Muhammadin, ni uongofu wa Nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Tena yaliyobaki, kama hutaki kutumia Qur'ani, hutaki uongofu wa Mtume, wa sharral umuri, na uovu wa mambo, muhdathatuha, lazima utakuwa ukizua kama umetokana na Qur'ani hunayo, umemwacha Mtume Mwenyezi Mungu. Sasa ina maana unafuata hawa ya nafsi yako, na bila shaka katika hawa ya nafsi yako utakuwa ukizua mijambo mbalimbali. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila zushi linakuwa ni zushi, halitakuwa ni uongofu. Kila jambo jipya katika dini linakuwa ni uzushi tu. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu, kwa kauli ya Mtume. Hakuna uzushi katika dini ikawa kuna kheri yote ndani yake, ila inakuwa ndani yake mna upotevu. Wa kulla dalalatin, na kila upotevu finnari, pahala pake mchujo wake uliochujiwa uzushi ni upotevu, na upotevu pahala pake ni motoni. Sasa tutaipata jawabu kwa nini tunazungumziana imani hata katika wakati huu. Uislamu ni mtu mzima, mtu mzima aliyekuwa kizee, ameshapata umri wa miaka 1400, bado hajawa kizee tu huyo. Kwani miongoni mwetu yuko ataofika Angalau miaka 900 hivi, hata 1000 asiupate. Mwenyezi Mungu anasema yawaddu ahaduhum law yuammaru alfa sana, miaka 1000 ni mingi, kwa sababu anatamani kila mmoja miongoni mwa Mayahudi na makafiri wanatamani wapewe umri wa miaka 1000 kuishi, na hata wakipewa miaka 1000 wama huwa, halitokuwa jambo hilo la umri huo bimuzahazihihi, la kuweza kumpeperusha yeye akaepukana min aladhabi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, an yuammara, kwamba alipewa umri huo. Tunazungumzia na imani, wal imanu, na neno imani kama tulivyozungumza wakati tulipokuwa tukiukaribisha mwezi wa Ramadhani katika mawaidha ambayo nilipata ujumbe rasmi, utumwa rasmi, ni warekodie watu wa Kenya darsa ambazo wataweza kuzitia katika idhaa yao ya KBC kwa mwezi wa Ramadhani, kila siku dakika 30. Basi maudhui ya mwanzo nilowachagulia ilikuwa ni istikbalu Ramadhani, kwa kuwa tunaishi katika siku ambazo hizo, nikawapa kukaribisha na kuupokea mwezi wa Ramadhani. Ndani ya maudhui hiyo kulikuwa na tafsiri ya neno imani, kwa kuwa aya iliyofaridhisha ibada ya saumu imeanza na tamko la imani, kisha baadaye likaja tamko la saumu katikati, na hatimaye aya ikamalizia tamko la takwa. Vitu vitatu hivi, vitu vitatu hivi, mambo matatu haya ndiyo yanataka kutiwa kwenye akili na kuwekwa katika chemba ya moyo ya kila Muislamu, ajue sasa anaishi katika siku gani na awe na mafunzo gani kayapata katika vitu vitatu hivi. Al-imanu ya ayyuhalladhina amanu, imani ni pale Mwenyezi Mungu alipowaita waumini kwa ile sifa ambayo wenyewe walioitwa watapenda kujisikia Mwenyezi Mungu aliyewaumba anawaita kwa sifa hiyo, watapenda na hawatochukulia kwamba ni utani Mwenyezi Mungu anawatania. Watachukulia kwamba wamependekezwa na Mwenyezi Mungu kwa sifa hiyo, na Mwenyezi Mungu amekubali imani zao mpaka akawaita enyi mlioamini. Maana imani alizikubali. Na kama mmo katika tabia hiyo ya kuamini, basi fardhi inakuja, kutiba alaikumus siyamu, mlioamini imefaradhishwa juu yenu ibada ya saumu. Singeni kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa juu ya wale ambao walipita kabla yenu hapa duniani, na lengo lake la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu, ili mpate kuwa tayari katika kutekeleza maamuru ya Mwenyezi Mungu baada ya kutoka katika madrasatu siyami. Bila ya shaka mtakuwa tayari kutekeleza amri yoyote ya Mwenyezi Mungu, na iwe nzito namna gani. Madhali mmefaulu katika chuo hicho, bila shaka mtakuwa ni watu aina nyingine. Basi tukazungumza nini maana imani katika darsa hiyo, na tukaiwekea sababu kwa nini ikawekwa pamoja na saumu na pamoja na takwa. Jawabu tuliipata ya kwamba imani ni jambo ambalo siri baina ya mja na Mola wake. Hakuna yoyote ambaye ataweza kufahamu ndani ya moyo wa mtu mwingine kuna kitu gani katika imani. Labda utakuwa unadhani kwa vitendo anavyoonyesha fulani, bila shaka ninaweza nikadhani kwamba yeye ni mu'min. Na kadhalika jambo la saumu, huwezi kumjua nani kafunga vile Alivyotaka Mwenyezi Mungu kutekelezwa ibada hiyo, isipokuwa utakuwa unadhani tu kwamba Waislamu wenzangu nilionao sasa hivi hapa msikitini, nadhani tumo katika saumu kisawasawa, maana tumeacha yetu yote tulionayo, tumejikusanya kukubali kwamba wakati huu ni vyema mtu akabaki msikitini ili kuitunza na kuienzi ibada yake ya saumu. Atakuwa kaepukana na mangapi kwa muda huu ambao atakuweko hapa mpaka huko tutakapoondoka katika hizo. Mangapi yamemwepuka? Yamemwepuka makosa ya ulimi, yamemwepuka makosa ya masikio, yamemwepuka makosa ya macho na kadhalika, ya miguu na mikono na viungo vyote 360 itakuwa kaepukana na makosa ya viungo hivyo muda aliyokaa msikitini. Huwezi kumtambua nani kafunga. Ni ibada ambayo hawezi kuifanya ibada ya saumu mpaka awe mu'min. Na ndiyo maana ya ayyuhalladhina amanu, lam yakulillahu ya ayyuhannasu kutiba alaykumus siyamu wa lam yakulillahu ya ahla Makkah walam yakulillahu ya ayyuhalladhina hadu walam yakulillahu ya ayyuhal kafirun, kama alivyowaita katika baadhi ya aya, enyi makafiri. Walam yakulillahu ya ayyuhal munafiqun, enyi wanafiki. Bal qala ya ayyuhalladhina amanu. Al-imanu, jambo la kuamini limetufanya tulitungie mada, tulifanye kuwa ni maudhui ya kuishi nayo. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu kama ilivyokuwa funga ni siri baina ya mja na Mola wake, na imani ni siri baina ya mja na Mola wake, wakadhalika taqwa la'allakum tattaquna ni siri baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Hakuna anomjua mwenzake nani mcha Mungu, wala yeye mwenyewe kakatazwa na Mola wake asijitakase nafsi yake. Fala tudhaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo pekee amjuae nani aliyemcha yeye sawa sawa. Huna haja ya kujisifu, huna haja ya kujitangazia, ila we unaomba tu, ya Rabbi, zifanye amali zangu hizi ninaozifanya ziwe khalisan liwajhika alkarim. Omba sana hilo, zifanye ziwe nimekusudia dhati yako Mwenyezi Mungu, nimekusudia radhi zako Mwenyezi Mungu, lakini hujijui. Usiwe na overconfidence ya kwamba umeipata takwa. Ni kitu ghali sana. Imani ghali, saumu ghali, na takwa ni ghali. Kwa hivyo tunaishi katika madrasa hii al-iman. Wal-imanu, imani hii tunazungumza sasa, ma huwa al-imanu al-haqiqi, ni ipi imani ya uhakika isiyokuwa na uongo ndani yake, isiyokuwa na ghilba ndani yake, isiyokuwa na khadaa ndani yake, isiyokuwa na ghushi yoyote ndani yake? Ni ipi imani ya uhakika? Wa alamatihi, na alama zake. Mtu ukitaka kumjua au wewe mwenyewe ukitaka kujijua, uwe na alama gani mpaka uwe unajijua kwamba mimi kidogo ninaweza kusema ni mu'min? Watakapoitwa watu kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, unaweza ukajihesabu na mimi nimo, na unaweza kuitikia labbaika rabbi, nimekuitika Mola wangu, kwa hivyo niamrishe na niko tayari kutekeleza. Unaweza kujihesabu kwamba mimi ndiye mu'min. Ni ipi imani hiyo ya uhakika? Tumesema katika darsa ya jana, katika darsa za magharibi, ya kwamba wale ambao ni wenye sifa ya unafiki, Ambao wamedanganya katika imani kwa kutumia maneno na kutumia vitendo, lakini kiitikadi moyoni ikawa mtu yuko vingine kuliko vile anavyosema na anavyofanya. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafaluna, enyi wale ambao mmeamini, mbona nyinyi mnasema msioyafanya? Hamna habari ya kwamba kabura maktan inda Allah, ni ukubwa wa ghadhabu, ukubwa wa uchukivu mbele ya Mwenyezi Mungu, antakulu, kwamba nyinyi mnasema maneno ma la tafaluna, mambo ambayo msiyoyafanya. Hamna habari kwamba mtu kusema maneno asiyoyafanya ni ukubwa wa mambo, au kusema na kufanya halafu akahakuitakidi, hujui kama ni ghadhabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Tukataja wenye sifa za unafiki katika sifa zao, tumetaja mbili tatu, lakini tukaitaja na sifa hii, wa idha du'u ila Allah. Sasa unapata kujicheck nafsi yako, je, mimi imani yangu ni ya kweli au ina wasiwasi? Sifa za wanafiki wanapoitwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Je, huku kuitwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu ndo wapi? Kuna lifti ambayo ukibonyeza utaweka nambari fulani ukufikishe mpaka kwenye arshi upate kufika kwa Mwenyezi Mungu? Haijakusudiwa hivyo. Wa idha duu ila Allah, wanapoitwa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu ni pale wanapoitwa kwenda kwenye Qur'ani, ambayo Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na wanapoitwa kwenda kwa mtume wake. Wapi? Maka, Madina? Hapana, hakuna haja ya pasipoti wala visa. Wanapoitwa kwenda kwenye maamuzi ya mtume, alipotumia maneno au alipotumia vitendo au alipokubali jambo wakati uhai wake, asilitoe makosa. Wanapoitwa kwenda katika mambo kama hayo, liyahkuma bainahum, ili Mwenyezi Mungu au mtume wake apitishe hukumu kati yao. Sasa hapa ndo utaiona imani ya uhakika kwamba mtu anapotamka la ilaha illa Allah yukoje na yale ambayo anayafanya. Hapa sasa ukitaka kujijua unaamini kweli, hapa pala penyewe. Idha fariqum minhum, tahamaki kundi miongoni mwao hawa wanafiki, muridhuna, wanapuuza kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kwenda kwenye Qur'ani na kwenda kwenye kauli za mtume, wanapuuza. Na mwisho anapatikana mtu kusema na hawa nao hati Mwenyezi Mungu kasema, mtume kasema, ndo nini? Anafika wakati wa kusema Muislamu na hawa nao Qur'ani, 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 hawa Qur'ani na mtume kasema, basi hawana jengine. Naam, ndiyo mtume kasema na Mungu kasema. Na Muislamu asipotumia mtume kasema na asipotumia Mwenyezi Mungu kasema, unataka atumie nini zaidi ya mambo hayo? Mambo ambayo mtume kataja waziwazi, taraktu fikum amraini, nimebakisha kwenu mambo mawili, ma intamassaktum, mambo mawili ambayo nyinyi mkishikamana nayo mimi nakataa, lan tadhillu baadi, kwamba hamtopotea kabisa baada ya kuondoka mie duniani. Hamna haja ya kuja kaburini kwangu kutaka kunifuata, kutaka kuniamsha. Mimi sina uwezo tena wa kusema na nyinyi katika amri, fanya au wacha. Nikilala pahala pale itabaki yale yale nilipoyatamka wakati ninaletewa wahai, yale yale, kwa sababu aliyenipa maneno hayo pako pahala alinambia, alyauma akmaltu lakum dinakum, leo Mimi nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu hii ya Uislamu imekamilika. Kwa kuwa imekamilika Mtume alipokuwa hai, basi baada ya mauti yake usije ukasikiliza maneno kuna mtu kaambiwa na Mtume usingizini, waambie watu wakifanya hivi watapata hivi, waambie watu kama hawakufanya hivi watapata hivi. Itakuwa uongo na itakuwa Allahu jalla jalaluhu hakuikamilisha dini. Alyawma akmaltu lakum dinakum. Maneno haya Myahudi yamemwemeza, akadiriki kumwambia mmoja katika masahaba, yalaiti aya kama hii ingeteremka kwenye kitabu chetu, kwa hakika tungeifaharia sana na tungetamba katika ardhi, maana asingekuwa na nafasi yoyote kukichezea chombo cha Mwenyezi Mungu akataka kupenyeza kitu pale, asingepata nafasi. Lakini katika Taurat na Injil kulikuwa na mwanya, watu wamechezea, wameharibu, wametia uchafu chungu nzima, na wakatudhanisha kwamba hayo ni dini, na tukakubali bwana. Wakishatwambia tu Mungu kasema hivi na hivi na hivi, nakubali bwana. Lakini nyinyi bwana, kuna kufuli imefungwa, kuna seal imetiwa kwenye dini yenu, kitu ambacho ni cha kuringia sana hicho. Tena Mwenyezi Mungu ameifunga kwa mambo haya jumla, akmaltu ad-dinu qad akmala Allah, kitu kiitacho dini Mwenyezi Mungu amekamilisha. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu. Al-amru thani atamma Allahu al-islama, Mwenyezi Mungu ameutimiza Uislamu, ameukamilisha na akautimiza. Katika maneno kama haya, ya Rabbi, hivi kweli anapatikana Muislamu anakuwa mpumbavu, anakuwa bado mjinga, anakuwa nadhani kwamba anayo nafasi katika dini ya Mwenyezi Mungu ya kumtaja shekhe wake, ya kumtaja imamu wake, ya kukitaja kikundi chake kwamba nacho kimesema hivi. Katika mambo haya mawili, akmaltu wa atmamtu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. La tatu, baada ya kukamilishwa na kutimizwa, waradhitu. Man alladhi radhiya? Allah. Huyo alioridhia ni nani jamaa? Usiokafikiri ni mwalimu wako wa skuli hivyo. Madam karidhia mwalimu wako basi una wasiwasi. Usiokadhani aliyeridhia ni baba yako, ukasema kwamba madhali babangu ameridhia basi. Usiokadhani alioridhia mama yako. Usiokadhani alioridhia ni mfalme aliyekutawalia au raisi aliyekutawalia, ukasema madhali mfalme wangu, madhali rais wangu ameridhia hili, sina wasiwasi. Aliyeridhia huwa Allahu jalla jalaluhu, ni Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika jambo lake, ndiye ambaye ameridhia. Alladhi radhiya huwa Allah. Tazama maneno matatu hayo. Sijui Muislamu kwa nini anabaki kuwa mkaidi katika aya hii. Labda hatujaiendea deep bado kuitazama vile uzito wake ulivyo. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiridhia, ayu shay'in alislama radhiya Allahu, ameridhia Mwenyezi Mungu lana, kwetu sisi, alislama, Uislamu kuwa ni dini sahihi, haina makosa, imetimia, imekamilishwa. Sasa ukitaka kujijua una imani sawasawa au itabidi uanze upya kazi, ni pale ulipoitwa kwenda kwenye Qur'ani Ukaitwa kwenda kwenye kauli ya Mtume, halafu ukapuuza na ukaanza kuwataja watu ambao kwako ukawaona muhimu zaidi kuliko Mwenyezi Mungu, kuliko Mtume. Wewe unajihesabu ni nani? Nani utakuwa wewe? Mwenyezi Mungu anasema basi, wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'riduna, tahamaki kikundi miongoni mwao wanapuuza. Na wakati huo wanapuuza, lakini washajua maamuzi yatakuwa mabaya upande wao. Lakini wa in yakun lahumul haqu, kama itakuwa upande wao ndo kwenye haki katika maamuzi yale, kama Qur'ani itaamua itabidi mpe haki, kama mtume ataamua jambo itabidi ampe haki lazima, kisha jua. Wakati huo yatu ilaihi, wataiendea hukumu hiyo mudhinina, huku wakiwa wamechangamkia, huku wakiwa wamechapuka haraka haraka, chapu chapu, kwa hima na bidii. Isitoshe, katika hii maudhui tunayoizungumza, haqiqatul imani, ambacho ni kitu ghali chataka kutafutwa na Muislamu, na katika wakati mzuri katika wakati mzuri wa kuitafuta imani yako Muislamu ni hizi siku. Na katika wakati mzuri wa kutafuta imani yako Muislamu ni hizi siku chache ambazo Mwenyezi Mungu ametutia katika darsa maalum. Darsa hiyo, kila kilichomo katika kiungo chako mwanadamu kinapata faida, kila kitu. Macho yako yanapata faida, tumbo lako linapata faida, chango zako zinapata faida, damu yako inasafishwa, moyo wako unapata faida, maana umechoka kubeba mzigo mzito wa mtu kushiba sana kila wakati. Moyo huja ukachoka hivyo ukishiba, na ukishiba sana moyo unakuwa mzito, hauleti fikra za kheri, unaleta fikra za shari, kwa sababu aljuu nahrun, mto njaa kama ni mto wa maji ambao tasbahu fihi almalaika, wanaogelea ndani ya mto huo malaika. Na unapokuwa katika hali ya wepesi wepesi wa moyo, basi unakuwa na fikra nzuri sana wakati ule, hata kutenda ibada unakuwa mwepesi wakati ule. Lakini washabau, na shibe, nahrun, huo ni mto vile vile, lakini tasbahu fihi shayatinu, mto wa shibe wanaogelea ndani yake mashetani. Jitizame wewe kama magharibi ya leo, wakati wa kufungua kinywa pale, kama utapakia tumbo lako laisa alqiyasi, iwe umejali sana ile saumu yako namna ilivyokupata mchana, na ukajali kiu yako, usiweke kiwango alichokuwekea Mtume wa Mwenyezi Mungu cha kuweka balance ya tumboni kwako unatia nini, maana Mtume hajakubakishia kitu. Amekwambia ma malaa ibnu adama wi'aan, hajapatapo kujaza mwanadamu chombo sharran, kilichokuwa kiovu, min batnihi, kuliko pale alipojaza tumbo lake vibaya. Fa in kana la budda, ikiwa hapana budi ale sana, basi hebu na agawe kwa sehemu hizi tatu. Fathuluthun litaamihi, thuluthi moja aiweke kwa chakula chake, wa thuluthun lisharabihi, na thuluthi moja kwa ajili ya maji yake ya kunywa, wa thuluthun, na thuluthi moja ibakishe linafasihi, kwa ajili ya kupumua kwake, kuvuta pumzi zake. Kama atakiuka hapa sehemu yote ile akaiziba, haina nafasi, utaona mwanadamu anaingia kwenye matatizo, anakuwa mgonjwa. Tena watu kuitana kabisa, majirani njooni, ni wahini, nipateni mwenzenu taabani, huyu anaumwa.
Na wanakuja watu wanamkuta kweli mtu kapinduka, kipovu kinamtoka, yuko taabani, anatweta katika pumzi za mwisho. Wanauliza kafanyaje? Mama watoto anasema hakuna kosa alilofanya, hakupigwa hapo alipo, wala hakuna jambo lolote, hana malaria, hana chochote, ni kwamba amekula sana. Tena namkataza mume wangu hivyo. Wakati anajitetea mama watoto anasema nimemkataza, nimesema naye na kusema naye, mwenzangu we, haiwi basi tena. Yeye ndo kwanza ananambia umetaka kuniua maksudi, umepika namna hii, haya si mauti haya, chakula kama hichi mie nanife. Mwenzangu utakufa kweli. Anasema nanife ati kwa kuwa kitamu sana. Basi ni kwamba kala sana pale, zije machera zimchukue, anapeleka hospitali. Daktari anauliza nini, mbona hivi? Anaambiwa kala sana. Kula sana ni maradhi, tena ugonjwa mkubwa sana, unakosa raha ya kila kitu, pumzi zinakupaa, unaona kiungulia, unaona kichefuchefu, unaona kila aina ya balaa, mpaka damu kupita kwenye moyo inapita kwa tabu, hamna nafasi, nafasi imezibwa na moyo umekuwa mzito. Hii ni alama mojawapo ya kujijua kwamba wewe imani yako ulionayo ya uhakika au imani ya kudanganya. Tizama pale unapoitwa kwenda kuhukumiwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na kauli ya Mtume, tizama unapokuwa wakati ule. Ukianza kuwasogeza baadhi ya watu pale, wakasema lakini Bin Taimia, lakini Bin Taimia akasema hivi. Nani Bin Taimia wewe mbele ya Rasulullah, na nani Bin Taimia mbele ya Mwenyezi Mungu? Unaambiwa Mwenyezi Mungu ameamua, Mtume amesema, unakwenda kusema lakini Alhabibu Nawawi. Ndo nani Alhabibu Nawawi? Unakwenda kusema imamu wangu Shafii wa madhehebu yangu yeye amesema hivi. Nani Shafii? Wewe unayo hoja umepewa kwenye Qur'ani na Mtume kwamba liko jina la mtu ambaye anaitwa Shafii. Akikwambia kitu basi ndio hivyo hivyo, usende kulia usende kushoto. Pako pahala umekuta kama hivyo, labda kama utakuta wa sunnata alkhulafai rashidina almahdiyina, kama utakuta mtu wa ziada baada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidina almahdiyina, labda utakuta mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, angalau kauli za kina Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, angalau ni hoja, maana mtume kasema. Ukiwaheshimu wao unamheshimu mtume wa Mungu, na ukiwadharau wao umemdharau mtume wa Mungu, na ukimdharau mtume wa Mungu basi inakuwa moja kwa moja umempuuza Mwenyezi Mungu aliyemtuma. Alama nyingine ya imani yako kama ni kweli au uongo, wa indama yad'u dai, na wakati anapoita muhitaji liljihadi fi sabilillah, kuwaita Waislamu, jamani, Uislamu unaelemewa, wataka kupiganiwa. Wa badhli al-anfusi, na lazima nafsi zitoke za watu washiriki kwenda pahala fulani. Wa al-amwal, na vile vile mali zao zitoke. Anapoita muhitaji katika wito huo, yusibuhumu adhaaru, utaona wenye imani ambazo sizo alizotaka Mwenyezi Mungu aaminiwe na waja wake, wanapatwa hapa na kiwewe, wanapatwa na fadhaa, wanapatwa na kuemewa. Wayaghshahumul jubnu, na hapo tena uoga unawagubika. Kuwagubika uoga wenyewe, Mwenyezi Mungu amesema taduru ayunuhum, macho yao huanza kuzunguka duara. Kalladhi, kama yule ambaye yughsha alaihi min almauti, pamegubikwa juu yake jambo la mauti. Utadhania mtu amefikwa na sakarati almauti, maana wakati huo anakuwa mtu macho yake yanaona mambo ya akhira.
Anaziona amali zake kazitanguliza, wanamletea malaika pale. Kwa hakika wakati ule hata kama yuko mbele yake nani hamsikii wala hamuoni, hata maji akipewa yanateremkia upande wa shavu, hana nafasi ya kutia maji, na macho yake yashapiga rangi nyingine, hata ukimwita hakuitikii tena, yuko kwenye sakarati mauti, pumzi zipo, moyo unadunda, lakini macho yake hayaoni tena duniani. Na ukimtupia macho, macho yashabiduka, yashakuwa si ya duniani, ni mengine kabisa. Wakati huo mtu huwa macho yake yanamzunguka, kalladhi yughsha alaihi min almauti. Kwa hakika utawaona watu hawa yaalifuna almunkarati, wanayalea na kuyafuga na kuyaandika hata vitabu, mambo ambayo yanachukiza katika sheria ya dini. Wa yakrahuna taati, na kwa upande wa pili wanachukia taa, wanalea na kufuga na kupendana yachukizayo, lakini taa ya Mwenyezi Mungu wanaichukia. Isitoshe, wayakbidhuna aidiyahum, na wanazuia mikono yao. Utafikiri mtu yuko kwenye makoongwa, amefungwa, mkono wake umepelekwa shingoni na kafungwa. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. Ndio Mwenyezi Mungu aliposema katika mfano huu, usiufanye mkono wako umezongoreshwa, umetiwa pingu kwenye shingo yako. Maana mkono ukifika mpaka fungwa hapa, kama ulitoka kabari, basi ina maana ndo atakujikuna huwezi. Na kama atatokezea mmoja akutie mikwaju mgongoni, anakupata kweli kweli. Kisha kufunga mpaka hapa mkono. Sasa kama anakupiga magumi, anakupiga mikwaju mgongoni, na kama ataamua kuzichezea mbavu zako atakuua. Maana yuko pale anakuchocha tu, anakuchocha tu, tokea unacheka mpaka utalia, na pumzi zinakwisha kabisa. Umekwisha, unamwambia utaniua, utaniua wapi? Huwezi kujitetea. Ni kwamba atakuua kweli, kwa sababu mkono hunao umezongoreshwa kwenye shingo yako, atakuua. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usiufanye mkono wako kama uliozongoreshwa katika shingo yako, kwa maana ya ubakhili, kwa maana ya choyo, kwa maana ya roho mbaya, kwa maana ya kujitosheleza nafsi yako mwenyewe bila ya kutupa macho ukaangalia Waislamu wana hali gani, wale wanyonge wanyonge. Kwa hivyo sifa ya imani kuharibika inaharibika pale mtu anapozuia mkono wake. Wayakbidhuna aidiyahum, na wanazuia mikono yao. Ukijiona mgumu mgumu wa kutoa, jifahamu kwamba kuna upungufu katika imani, au umefika katika stage ya point ya zero. Katika 100% ni kwamba unasota kwenye zero, hujaondoka bado. Hata kama unaswali namna gani, hata kama umefunga saumu namna gani, madhali mkono hawendi. Ibada hii imetanguliziwa imani. Kama mtu hana imani hawezi kuitekeleza ibada hii, au itakuwa anaifanya hali ya kuwa hajaifahamu ni ibada ya namna gani na ina malengo namna gani. Yatakaofahamu kwanza ile imani alhaqiqi, imani ya hakika ni nini? Qur'ani imejaa kukufundisha imani hiyo, lakini mpaka uwe na macho ya kuionea, mpaka uwe na moyo wa kuifahamu Qur'ani namna kama hiyo. Mwenyezi Mungu anasema kama utamchezea Mwenyezi Mungu utakuwa na kiburi kwa mfano, basi Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-A'raf, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, mimi nitaziondosha aya zangu katika kutambulikana, kufahamika, kueleweka tafsiri yake, maana ya ndani. Nitaondosha jambo hilo kwa wale ambao yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, wanafanya viburi katika ardhi hii bila ya haki ya kiburi. Maana sahibu alkibriyai alwahid huwa Allah. Ukichukua kiburi, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, al-kibriyau ridai, viburi ni nguo yangu mimi ya juu, wala adhama, Na utukufu mtu kujitukuza yeye ni nani? Izari ni nguo yangu ya chini. Faman nazani, yoyote atakayeniondolea akanivua, wahidan minhuma, mmoja katika nguo zangu mbili hizo, sitara yangu mbili hizo, peke yangu ndo mwenye nazo mambo hayo, ndo mwenye nayo mambo hayo. Faman nazani wahidan minhuma, anasema Mwenyezi Mungu, qadhaftuhu fi nnari wala ubali, mtamrembea katika jahannam, wala sijali anafikia nini, wala sibali, yeye ni binadamu, anaumia, anateseka, sina habari. Kibri kinafanya mpaka Qur'ani isitambulikane katika moyo wa Muislamu. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, watakuwa wenye viburi hawa, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hata waone dalili gani ya aya ya Qur'ani hawezi kuiamini, kwa sababu mna viburi katika moyo. Wa in yarau sabila arrushdi la yattakhidhuhu sabila, wakiiona njia ya uongofu hawatuchukulia kwamba hiyo njia ya uongofu. Wa in yarau sabila alghayyi, lakini wakiiona njia ya upotofu ndiyo yattakhidhuhu sabila, hapo wanapoichukulia kuwa ndiyo njia ya kufuatwa. Saa ma yahkumun, ni mabaya sana ambayo wanayahukumu. Tahadhari na kuwa na majivuno katika moyo wako, hata ufanye ibada gani. Mwenyezi Mungu kama ataondosha fahamu ya Qur'ani, akunyime falsafa usielewe, basi ina maana amekutupa pahala pabaya. Maana heshima yako yote iko katika kuelewa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema nini. Kwa hivyo imani ikikosekana, hakika yake ndio utamwona mtu anazuia mkono wake, hauendi haunyooki kuwasaidia wengine. Wayakbidhuna aidiyahum anil infaqi, wanazuia mikono yao hiyo kutokana na kutoa wasadakati, na sadaka mbalimbali, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, yaamuruna bilmunkari. Waliokuwa hawakufahamu imani ni kitu gani, sifa zao utakuta wanaamrisha uovu, wayanhauna, na wanakataza anil maarufi, uwema. Na la tatu katika mabaya yao, wayakbidhuna aidiyahum, wanazuia mikono yao. Watu hawa ndo wasemweje? Pasemwe nini kwa watu hawa? Hakuna la kusemwa jengine isipokuwa nasullaha, wamempuuza Mwenyezi Mungu. Tunasema tafsiri ya hapa nasullaha ni kupuuza, ni kudharau na sio kusahau. Inakataliwa kabisa kabisa na waliosoma tauhidi kwamba anapatikana mja wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii, bali mpaka mbinguni, bali mpaka baharini, popote pale, kwamba atamsahau Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Lazima Mwenyezi Mungu atamwekea jambo la kumkumbuka yeye, lazima. Pengine jambo hilo ni kupata riziki yake, akala akashiba, kisha akaona tumbo hilo lamhangaisha, lamsokota, lazima apate choo, ende akatoe haja. Atamsahau Mungu kwa njia gani? Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuwekea mwenendo. Ukishamaliza haja yako, ukitoka chooni, shati ukubali kwamba wewe ni mnyonge, ukubali wewe ni dhalili mbele aliyekuumba, useme ghufranaka, tunakutaka msamaha Mwenyezi Mungu. Nani sisi binadamu? Oh! Tizama sasa hivi unavyojiona mzima wa afya, umechangamka, unafurahia maisha, baada ya dakika mbili tatu ulizokwenda kule faraghani chooni, na ulikuwa huna akili. Hata kama uambiwe salari inatoka sasa hivi, unaambia nendeni nyie, mimi nitakuja kesho. Huwezi kwenda kupokea hata mshahara, maana miguu haisimami juu ya ardhi abadan. Tumbo hilo tena liwe la kuendesha tumbo lenyewe, asubutu. Hata kama una nini mbele yako utakiwacha, na utaweka duka lako wazi wazi kabisa, Kama utapita mtu pale mwambie njoo nitizamie kidogo hapa, hata kufunga milango ya duka huwezi. Utamsahau Mwenyezi Mungu kwa njia gani? Labda ipatikane ufidhuli na jeuri na kiburi cha kumkataa. Utakuwa unamkataa lakini mbele za watu. Ukikaa peke yako utashika tama, useme haiwezekani, Mungu yupo wewe. Hata mchezo bwana. Kwani mtu anapenda kwenda kuchuchama kule? Anataka iwe hivyo? Amelazimishwa, lazima iwe hivyo. Au itakuwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwake, anamkumbuka baada ya kupewa gonjwa moja kubwa sana, na liwe dogo dogo kwa namna ya udogo, lakini kwake kubwa. Maana ukubwa wenyewe ni kwamba mafua yamemziba kwenye pua yake, pumzi hapati, havuti wala hatoi. Watu wote watamcheka, nawe kitu kidogo tu, flu kidogo, bwana we. Anayejijua ni yeye kwamba sasa yumo kwenye dhiki na anajiona anakufa hivi hivi. Pumzi zimemziba, kamasi zimeganda, taki kutoka. Au ana kijipu uchungu ndani ya pua, kimeuta ndani huko chochoroni huko, kijipu kile kinapita, usaha unampita. Basi nyie zungumzeni, chekeni, kuleni vinono vya kufurahisha mwenzenu. Taabani, hana raha, ana kijipu uchungu ndani ya pua. Ndiyo maana tafsiri ya hapa, nasullaha, wamempuuza Mwenyezi Mungu, wamemdharau Mwenyezi Mungu. Ama kumsahau ni kitu ambacho hakimkiniki, na awe kafiri komunisti wa hali yoyote ya ukomunisti, pako pahala Mwenyezi Mungu amemwekea target. Hata hapa pia hutaki kukumbuka vile vile. Unanikataa mahala mwingi, unanikataa katika nyanja nyingi, je, na hapa vile vile pia mie vile vile nikumbuki? Wallahi, kina George Bush wameingia makanisani baada ya kuona Pentagon imepigwa. Pentagon. Wao wanamuona binadamu kama Usama, hawataki kabisa kuinamisha vichwa chini kwamba sasa Mwenyezi Mungu anatutia mkononi, anatuonyesha kahari. Itakuwaje ipigwe Pentagon? Kwanza hata unaiona hapo ilipo, ilikofika huko, na halafu yeye ana ma agents wakubwa sana dunia nzima kautawanya masia yeye hao anao wengine, kila aina ya mambo anayo yeye, mpaka mitandao ya internet kaieneza dunia nzima. Hufanyi lolote Marekani anakujua unafanya nini, halafu litokee la kutokezea. Ama kwa hakika nasullaha, wamempuuza Mwenyezi Mungu, na sio kwamba wamemsahau, maana hasahauliki. Ameweka Mwenyezi Mungu mienendo ya damu katika mishipa yako binadamu, akaweka na njia za kupitia maji, njia za kupitia maji machafu, unapata haja yako ndogo kikawaida. Wallahi alazim, atapokufanyia mtihani kidogo, ikawa ile damu yako inakosea njia, sasa imepita njia sizo. Mathalan, hawa wanaojidunga hawa haya maunga madrugs, kama atakosea mshipa wa kujidunga, ikawa drugs ipitie mshipa ule, akenda akaupata mwingine wa kupitia damu pale pale katika dakika ile ile, na mwiba umemganda pahala, mauti yako pale pale. Naambie Mwenyezi Mungu utamsahau kwa njia gani? Na mpaka mwendo wako wa damu binadamu umewekwa kimiujiza, halafu unakuja kuziba choo kidogo, unadhani binadamu anakuwaje hapo? Mauti anaona hivi mbele yake, inamuuma, haja anaipata, anaihisi, lakini kutoka haitoki. Wanaudhu billahi min dhalik. No, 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 no. Uja umsikie mwingine, choo kikubwa, haja kubwa haipati kwa njia za kawaida, amefanyiwa operation kwenye ubavu wake na akaekewa mfuko hapa, choo uchafu unatoka hapa bavuni hapa. Naambie Mwenyezi Mungu mtasahau kwa njia gani? Msahau, unampuuza, unamdharau, umekusudia kumtukana, maana akutukanaye hakuchagulii tusi. Walipompuuza Mwenyezi Mungu, na yeye anasema fanasiyahum, akawapuuza na wao vile vile.
Hana haja nao wala hadhuriki kwamba kiko kikundi hakitomkubali yeye, kiko kikundi kinamkataa yeye, kiko kikundi hakimsujudi yeye. Hadhuriki. Pawa za uungu ziko pale pale. Atakayedhurika ni yule yule kiumbe ambaye kakataa kumtii Mola wake, ndio atakayedhurika. Aya Mwenyezi Mungu akaimalizia, innal munafiqina, hakika ya wanafiki, humul fasiquna, wao ndio waovu kuliko waovu, wao ndio wachafu kuliko wachafu. Humul fasikuna, wao ndio waovu. Unaiona imani sasa hiyo itavyokuwa? Basi dalili ya kukosekana imani sahihi ni kama hivyo. Lazima Muislamu uelewe al-imanu al-haqiqi, na katika madrasa na katika chuo cha kukufundisha mpaka uipate imani ya uhakika ni madrasatu siyam, ni moja katika shule nzuri sana ya kutafuta imani yako Muislamu, shule nzuri sana iliyoasisiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu, anawasomesha viumbe wake katika madrasa hii. Maana pale utapofika mpaka chakula chako mwenyewe, nyumba yako mwenyewe, unachagua hasa, unafanya menyu yako ya wiki nzima, utakula nini leo na kesho utakula nini. Mtumishi unamwambia fata programu hii, Mshika vizuri tena, usiingie mie kunitafuta kunipigia simu, leo pilau, kesho biriani, kesho kutwa ndizi mbichi kwa utumbo, kitu kadha chakula kadha, kitu kadha chakula kadha, na switi yake kitu kadha, fruti yake kitu kadha. Unabadilisha kila siku na kila wakati. Hebu niambie, mja kama wewe umefika pahala unajizuia na kutamani vyakula vyako mwenyewe, hakuna atakayekuuliza, atakayekuingilia. Lakini kuna jambo moja limekushughulisha sana, ni kwamba umeingia katika madrasatu siyami na kwamba umemtambua yule Mola aliyekupa amri hiyo, na ukajiuliza ukasema, nitamdanganya vipi Mola huyu? Nimemsoma, nimemuelewa katika fani za tauhidi kwamba hadanganyiki wala huwezi kujificha. Kwa hivyo ukaamua kujizuilia na kutamani vyakula vyako, na ukajizuilia na halali yako, mke mkeo, umeozeshwa ukakubaliwa, idhini ikatolewa na baba mtu na watu wakaalikwa. Kwa hivyo umo mwako ndani huko siri ndani ya nyumba yako, milango na madirisha na mapazia, hakuna anaokujua, na ukazuia matamanio yako, hali ya kuwa ni kitu cha lazima katika maisha yako. Kila kitu kina njaa yake, basi na viungo vya siri vina njaa maalum, na yule mke kama kwamba ni chakula au ukipenda sema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao imekuwa kama ni nguo kwenu nyinyi na nyinyi pia ni nguo kwao. Kama binadamu hawezi kutoka nje bila ya nguo, na hawezi kuishi bila ya mke, wala hawezi kuishi bila ya mume abadan, inakataliwa. Labda au yanaumwa mgonjwa, masala mengine. Lakini ilivyo hasa, yeye lazima avae nguo, lazima awe na mke, lazima awe na mume. Sasa anajizuilia mtu na matamanio yake ya ahali yake, anajizuilia hali ya kuwa mzuri sana, pengine ameoa katika mwezi wa Shaabani juzi, maana ndo harusi zetu hizo kwa ajili ya Ramadhani wanaoana watu. Sasa kumtamani na kumpenda, shauku iliyopo ni kubwa mno, maana kipya kinyemi. Lakini madrasatu siyamu ilimvunja, ikamkunyata, ikamkusanya, ikamweka pahala ipidhalili. Anaogopa hata kukaa nyumbani muda mrefu, anaogopa. Ukimtaka muulizie msikitini muda wote, huko anasoma Qur'ani, huko huko anamtaja Mungu, huko huko anafanya itikafu, huko huko anafanya istighfari, huko yuko msikitini huko. Kilichomfanyisha haya ni imani aliyonayo. Imani kaipata vizuri na kaipata ya uhakika. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, waman itaqada. Upande mwingine nitakwenda sasa, hao tuliwazungumza ambao wameitakidi au wa mwanzo walikuwa wametamka maneno na wakafanya, lakini hawakuitakidi. Sasa tunawataja wengine ili ujijue imani yako ilivyo. Waman i'taqada biqalbihi, na yule ambaye ameitakidi kwa moyo wake.
Upo barabara, kesha itakidi vizuri. Mbali yule ambaye anafanya ya kuyafanya, munafiki ndo tulomwacha sasa hivi. Huyo amefanya mazuri, kamechanganyika na Waislamu, anaswali nao, anafanya nao mambo yaliyo mema, lakini ndani ya moyo wake kwa vingine. Hata akiitwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu na mtume kutaka kuhukumiwa akubali, kwa sababu moyoni mwake yuko vingine. Mtizame wa pili, maanake huvuki, japo kwa pahala pamoja utakuwa umeingia na wewe huvuki kabisa, maana Mwenyezi Mungu ndo anatujua. Amezileta aya hizi hali ya kuwa anatujua na hakuna atakayeponyoka ikawa hakuingia katika moja ya balaa fulani la unafiki. Maana unafiki ni maradhi, ni ugonjwa ambao anaweza kaugua yoyote. Waman itakada, na yule mwenye kuitakidi, biqalbihi, kwa moyo wake, ameitakidi kwa moyo wake, wanatoka na akatamka bilisanihi, ulimi pia ukafanya kazi.